So the Bible inasema kwamba Jesus was given a name.
So the Bible says that Jesus was given a name.
A name that is above every other name.
Jina ambalo linapita majina yote.
The reward of Jesus.
Thawabu ya Yesu.
Kama unaandika, andika jina la Yesu.
If you're writing, write the name of Jesus.
Thawabu ya Bwana Yesu, the reward of Jesus for the sacrifice that he did,
Thawabu ya Bwana Yesu kwa ile sadaka ambayo alijitoa, kwa kutoa maisha yake,
for giving up his life, for dying on that cross, after all the torment and torture,
kwa kufa pale msalabani, baada ya kuteswa na mateso yote, Yesu Kristo
Jesus Christ was given a reward.
alipewa thawabu.
You see, I thought maybe he was going to be given something that is tangible,
Unaona, nilidhani kwamba atapewa kitu ambacho kinashikika,
a tangible thing
kitu ambacho kinashikika na kuonekana, ambacho anaweza kukikamata, kama gari vile, pesa,
that he can hold, like a car, money, something tangible.
Unajua kitu ambacho kinaweza kushikika.
But the funny thing, that when God wanted to reward his son,
Lakini kitu cha kufurahisha, Mungu alipotaka kumpa thawabu mtoto wake,
when God wanted to reward Jesus,
alipotaka kumpa thawabu Yesu Kristo,
he looked for the best of all rewards.
aliangalia ile thawabu iliyo bora kuliko zote.
And he only, to my surprise,
Cha kunishangaza ni
a name
jina
was the greatest gift
ilikuwa ndio zawadi kubwa ambayo Mungu aliona
that God saw that can match
ambayo inaweza kulingana
with the death of Jesus Christ.
na mauti ya Yesu Kristo.
Do you understand?
Hivi unaelewa?
It was only a name
Ilikuwa ni jina tu
that he was given after all those things
ambayo alikuwa amepewa baada ya mambo yote yale
that happened at Golgotha,
yaliyotokea pale Golgotha, pale Calvary, katika ule msalaba, maumivu yote.
at Calvary, on that cross, all the pain, Jesus died.
Yesu alikufa.
He was beaten to death.
Alipigwa mpaka umauti.
He was hung on the cross
Alitundikwa msalabani
until death,
mpaka umauti,
nailed on a stick,
akapigwa misumari
on that funny thing called a cross.
kwenye kile kitu cha ajabu kinaitwa msalaba.
It was a punishment for thieves.
Ilikuwa ni adhabu ya wezi.
The cross was never meant for Jesus.
Msalaba haulikuwa hujamaanishwa kwa ajili ya Yesu.
It became meaningful after the death of Jesus.
Ulileta maana baada ya kifo cha Yesu.
But it was something of an embarrassment
Ilikuwa ni jambo la aibu kufa msalabani.
to die on a cross. It became a spiritual symbolic figure
Ilikuwa ni alama ya kiroho baada ya Yesu Kristo kufa.
after the death of Jesus. After Jesus being hanged on that cross.
Baada ya Yesu kuning'inizwa pale msalabani.
You see, a stick became popular after Jesus having an encounter with it.
Unaona fimbo ikawa maarufu baada ya Yesu kukutana nao.
A stick.
Fimbo.
What about a human being?
Vipi kuhusu mwanadamu?
We all know about the cross
Wote tunajua kuhusu msalaba wa Yesu.
of Jesus. But the truth, it was just wood.
Lakini kiukweli ilikuwa ni mbao.
But it became popular and famous.
Lakini ukawa unafahamika na kujulikana kote.
Just like the way your life is going to be after today.
Vile ambavyo maisha yako yatakuwa baada ya leo.
The encounter that you're about to have with Jesus today,
Vile Yesu anakwenda kukutana na wewe leo
in this place, as you are leaving that gate,
mahali hapa, unapoacha geti lile, kama unaamini,
if you believe, you will see it with your own eyes.
utaona kwa macho yako mwenyewe.
News will be flying.
Habari zitakuwa zinapaa.
I don't know kama unanielewa. Labda naomba niongee Kiswahili. Mti umekuwa unajulikana duniani kote. Mti unaoitwa unaitwa nini kwa Kiswahili? Msalaba. Kiukweli ule msalaba haukujua siku ile unaenda kumbeba Yesu. Ulijua tu leo naenda kumbeba mwizi mwingine kama wezi wengine tu. But because the man aliyokufa katika ule msalaba, he is an anointed man.
Kwa sababu aliyekufa katika ule msalaba ni mtu aliyepakwa mafuta.
We all talk about that cross.
Wote tunaongelea ule msalaba.
Now, nauliza swali, what about you?
Now I'm asking a question, vipi kuhusu wewe?
That he's saying anakuja kukaa ndani yako
ambaye anasema he's coming to live inside you
forever.
milele.
Don't you think kwamba you must be more famous than that stick?
Hivi haudhani kwamba unatakiwa ujulikane zaidi kuliko ule mti?
Your business must be more known
Biashara yako lazima ijulikane sana
than the way it is known right now.
zaidi ya vile ambavyo inajulikana sana.
If you realized anything that came in contact with Jesus,
Kama ukitambua chochote ambacho kilikutana na Yesu ilijulikana, ilikuwa muhimu.
it became famous. It became important. The Bible says people took his clothes.
Biblia inasema kwamba watu walichukua nguo zake, wanajeshi,
Soldiers, generals in the army,
maaskari katika jeshi,
and they started betting on his clothes.
wakaanza kupiga kura kwenye nguo zake.
It is in your Bible.
Iko kwenye Biblia yako.
Vazi lake lilipigwa kura.
His garment was used to bet on
People are, my friend, do you understand vazi linapigwa kura? Watu wanaweka fedha, mimi natoa 20,000, mimi natoa 30,000 ili wapate nguo ya mtu ambaye wanamsulubu.
of a person that they crucified.
It does not make sense.
Haileti maana.
Nobody knew Peter.
Hakuna mtu alimfahamu Petro.
Nobody knew Peter. He was just a fisherman.
Hakuna mtu alimjua Petro. Alikuwa ni mvuvi tu.
But when he had an encounter with Jesus, when he met the Lord, and he fully believed in him, he gave his life to him.
Lakini alipokutana na Yesu, alipokutana na Bwana, afu akamwamini kikamilifu, akatoa maisha yake kwake.
Jesus made him famous.
Yesu alimfanya ajulikane,
He made his life to have a meaning.
akafanya maisha yake yawe na maana.
I don't know kama naeleweka. God wants your life to have a meaning, a purpose.
Mungu anataka maisha yako yawe na maana, kusudi.
But in order for that to happen,
Ili iweze kutokea hivyo,
you need to understand one thing.
unahitaji kuelewa jambo moja, kwamba Biblia inasema
That the Bible says, of all things that God gave him,
kati ya vitu vyote ambavyo Mungu alimpa,
the most important of all,
cha muhimu kuliko vyote,
he elevated his name.
aliliadhimisha jina lake,
He blessed his name.
akabariki jina lake,
He anointed his name.
akapaka mafuta jina lake,
He put authority and dominion in his name.
akaweka mamlaka na utawala katika jina lake.
That means if I also have an encounter with Jesus,
Hiyo ina maana kama mimi nikikutana na Yesu,
there is part of his name
kuna sehemu ya jina lake
that releases an impartation upon my name.
ambayo inaachilia ambukizo juu ya jina langu, kwamba hata jina langu,
That means even my name, when a normal hooligan demon listens, he hears my name.
kwamba pepo la kihuni la kawaida likisikia jina langu.
You know there are smart demons
Unajua kuna mapepo ambayo yana busara na kuna mapepo ambayo ni mahuni tu.
and hooligans. I don't know if you know that.
Sijui kama unaelewa hiyo.
Okay. So when a normal street demon hears your name,
Kwa pepo la kawaida la mtaani likisikia jina lako,
because you have the authority in the name of Jesus,
kwa sababu una mamlaka katika jina la Yesu
and you have had an encounter with this Jesus, that means even your name becomes dangerous in the spirit.
na umekutana na huyu Bwana Yesu, inamaanisha hata jina lako linakuwa hatari katika ulimwengu wa roho.
It is a shameful thing.
Ni jambo la aibu.
Mgeukie jirani yako mwambie ni aibu sana.
Turn to your neighbor, tell him that it is a shameful thing.
Anybody that wakes up today
Yeyote anayeamka leo
can mention your name anyhow and they can get away with it.
anaweza kutaja jina lako vyovyote na wanaweza kutembea nalo vizuri.
Hamna madhara yoyote,
No effect,
hamna majanga yaliyomkuta.
no calamities upon the person.
Alafu yeye wakati alikuwa anataja jina lako
And when he was mentioning your name,
alikuwa haongelei kwa mema.
he was not speaking good of it.
As you are receiving the authority in the name of Jesus,
Vile unapokea mamlaka katika jina la Yesu, nataka nikuhakikishie kitu kimoja.
I want to guarantee you one thing. There are many creatures that will be afraid of your name also after today.
Kuna viumbe wengi wataliogopa jina lako pia baada ya leo.
There is something that God is about to release.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukiachilia,
An impartation of your name and his name.
ambukizo la jina lako na jina lake.
We are going to connect our names
Tunakwenda kuambatanisha majina
to the name of Christ Jesus.
Kwenye jina la Yesu Kristo.
We make it one package.
Tunafanya inakuwa ni kitu kimoja.
A combination of two names.
Muunganiko ya majina mawili.
Your name and his name.
Jina lako na jina lake.
When his name is mentioned, your name is being mentioned.
Jina lake likitajwa, jina lako limetajwa.
You are not hearing what I'm hearing.
Hausikii kitu unachosema, hausikii kitu unachosema.
Kuna viwango vinafika.
There are dimensions that you reach.
The name of the Lord becomes like your name, whereby even you don't need to say in the name of Jesus,
Jina la Bwana linakuwa kama la kwako. Hata wewe hauhitaji kusema kwa jina la Yesu,
because it is fully Christ in you.
kwa sababu ni Yesu kikamilifu ndani yako.
So many people don't understand the secret of the name of Jesus.
Watu wengi sana hawaelewi siri ya jina la Yesu.
It is not just a name that you call.
Sio jina tu ambalo unaliita, sio hivyo.
No, it is an identity, a personality, a character.
Ni utambulisho, ni utu ukamilifu, ni tabia ambayo imekamilika.
When you get that name, it is printed on you.
Unapolichukua lile jina linaandikwa ndani yako,
Your spirit, it has a tattoo that is written Jesus.
roho yako ina tattoo imeandikwa Yesu.
You are not hearing me. There is a mark on you.
Kuna alama iko kwako.
Mgeukie jirani yako, mwambie roho yako ina alama
Turn to your neighbor and tell your neighbor that your spirit has a mark that is written Jesus.
ambayo imeandikwa Jesus. When people see you, they see him.
Watu wakikuona wanamuona yeye,
Because of his name, even spirits, before they attack you, they need to go and ask from their father.
kwa sababu ya jina lake. Hata roho kabla hazijakushambulia inabidi waende wakaombe kwa baba yao,
Should we attack this one?
tumshambulie huyu.
But you, a foolish demon just wakes up
Lakini wewe, pepo jinga linaamka tu siku moja,
and is moving around your street,
hapo linatembea tembea mtaani kwenu
looks at you and just enters you, scatters your life, destroys your life.
na kuangalia, alafu linakuingia, linachambua chambua maisha yako, linaharibu maisha yako.
When you're coming to church, that demon waits for you at that shop.
Ukija kanisani, pepo linakusubiria kwenye duka pale, aliingia kanisani.
It does not enter in church. When you come out of church, it gets in back.
Unapotoka kanisani linaingia,
Then you wonder what is happening to my life.
alafu unashangaa ni nini kinatokea maishani mwako.
It is because Jesus is not seen in you.
Ni kwa sababu Kristo haonekani ndani yako.
They are seeing a Christian, not Christ-like.
Wanaona Mkristo, sio Mkristo kama Yesu.
There are many Christians that don't look like Jesus.
Kuna Wakristo wengi ambao hawaonekani kama Kristo,
They don't demonstrate Jesus. They don't show Jesus.
hawamdhihirishi Yesu, hawamwonyeshi Yesu, hakuna Yesu, lakini wanaitwa Wakristo wengi.
There is no Jesus, but they are called Christian. Very many. But the Lord gave us this Sunday,
Lakini Yesu ametupa Jumapili ya leo,
and he says that his name,
na anasema kwamba jina lake linapotajwa
when it is mentioned, every knee bows.
kila goti linapigwa.
And the funny thing, it did not say that everybody will say.
Lakini kitu cha ajabu, asemi kwamba kila mtu atasema,
It says every tongue shall confess.
kila ulimi utakiri.
That means when I get this name printed on me, it becomes part of me.
Inamaanisha ninapopata hili jina likipigwa chapa kwangu mimi, linakuwa sehemu yangu.
I don't need people.
Sihitaji watu,
I don't need to market myself and tell people talk about me.
sihitaji kujitangaza mwenyewe, niwaambie watu niongelee,
Their tongues will confess of me.
ndimi zao zitatamka kuhusu mimi.
You turn to your neighbor, say neighbor, you have no option but to talk about me.
Ndio jirani yako mwambie, huna namna lakini kuniongelea.
Why? Yeah. The Bible says every tongue will confess.
Kila ulimi utakiri.
And now the name is in you.
Sasa jina liko ndani yangu mimi, liko ndani yangu, limekuwa wewe.
He is in you. He has become you. You are him, he is you. That means people just talk.
Inamaanisha kwamba watu lazima waongee.
Someone amesema sitomuongelea huyu mtu.
Somebody said I won't talk about this person.
But their tongue wants to speak of you.
Lakini ndimi zao zinataka kukuzungumzia.
Turn to your neighbor, say neighbor.
Ndio jirani yako mwambie jirani, hiki kiwango cha maambukizo haijawahi kuonekana kabla.
This level of impartation, it has never been seen before. Nani amenielewa kidogo?
Who have understood me?
So we are going to combine the name of your business,
Tunaenda kuchanganya jina la biashara, kampuni yako
your company. We are today.
leo.
When you there is, I'm telling you, listen to me.
Ninakwambia nisikilize.
There is a level where a Christian matures,
Kuna kiwango ambacho Mkristo anakuwa
where he does not say, kwa jina la Yesu.
ambapo hasemi in the name of Jesus.
It doesn't make sense Jesus saying kwa jina la Yesu.
Haina maana Yesu aseme kwa jina la Yesu.
Do you know you are possessed by Jesus?
Hivi unafahamu wewe umetawaliwa na Kristo.
Yani you are possessed. Mgeuke jirani yako mwambie kuna kiumbe anaishi ndani yako.
There is a creature living in you.
Anaitwa Yesu.
It's called Jesus.
You are possessed by him. Do you know that?
Umetawaliwa na yeye.
Mgeuke jirani yako mwambie hivi unafahamu wewe kuna kiumbe anaishi humo ndani.
Hivi unafahamu kuna kiumbe anaishi ndani yako.
You are possessed. You are under influence of Jesus.
Uko chini ya msukumo wa Yesu.
So the possession of Jesus in you,
Kwa kule kumilikiwa na Yesu ndani yako,
the takeover of Jesus in you,
kule kutamalakiwa kwa Kristo ndani yako,
you don't need, you need to
unahitaji kumtaja Yesu.
mention Jesus. But I'm afraid. You know, kuna teachings not for everyone. Ndo kama hii niliyotaka niende huko.
Kuna mafundisho sio kila mtu.
Kuna mtu ataniangalia sema amesema msimuite Yesu.
There's one person is looking at me and said, do not call Jesus.
So I am afraid of going extra deep.
Kwa nina wasiwasi wa kwenda ndani sana.
Oh, no. Mabibi na mabwana,
Ladies and gentlemen,
jina la Yesu lina nguvu.
the name of Jesus has power.
In the mention of his name,
Katika kutajwa kwa jina lake Yesu,
Jesus, if there is anything that is tormenting your life,
kama kuna chochote ambacho kinatesa maisha yako,
it has no option but to obey.
haina namna lakini kutii,
It has no option but to listen.
haina namna lakini kusikiliza,
It has no option but to move along with what you want.
haina jinsi lakini inabidi uende kama vile unavyotaka.
Now, the funny thing is this.
Lakini kitu cha ajabu,
When you want to mention the name of Jesus,
unapotaka kutaja jina la Yesu
you are mentioning it just as a tradition of Christians.
unatamka tu kama utamaduni wa Kristo
You have to mention the name of Jesus when you are praying.
kwamba inabidi utaje jina la Yesu unapoomba,
But it's not that.
lakini sio hivyo.
It is a password
Ile ni neno siri
that gives you access
ambalo linakupa namna
to a level of power and dominion
kwenye kiwango cha nguvu na utawala,
that your neighbor might not understand when they see the manifestation of that power.
kwamba jirani yako ambaye anaweza sielewe, wakiona udhihirisho wa hiyo nguvu,
It is something that unlocks
ni kitu ambacho kinaweka wazi, kinafungua,
a code that ushers your business
ambayo inaipeleka biashara yako katika ulimwengu wa roho.
to the spiritual realm. When you're praying for your business, and then before you say amen, you say in the mighty name of Jesus.
Unapoomba kwa ajili ya biashara yako, na kabla hujasema amen, unasema katika jina la Yesu.
What you are doing, you're putting the signature.
Unachokifanya unaweka sahihi.
Jesus is writing a signature through you.
Yesu anaandika sahihi kupitia wewe
That any nonsense that comes in my business,
kwamba chochote cha kijinga kinachokuja kwenye biashara,
as long as the contract does not allow.
kwa sababu mkataba hauruhusu.
You see, when you're praying for a business or a job, most especially a business, every spirit come out of my business.
Unajua, unapoomba kwa ajili ya biashara ama kazi, sana sana biashara, kila roho toka katika biashara yangu,
Spirit of loss,
roho ya hasara toka kwenye biashara yangu,
come out of my business. Spirit of debt,
roho ya madeni toka kwenye biashara yangu.
come out of my business. You are actually writing a contract.
Kimsingi unaandika mkataba
These are the principles of my business.
kwamba hizi ndio kanuni za biashara yangu.
So before you say amen, when you say in the name of Jesus, that means Jesus has approved what I've said.
Kabla hujasema amen, ukisema katika jina la Yesu, inamaanisha Yesu amehakiki ulichosema.
So if any nonsense comes after that, you have all the legal rights
Kwa chochote cha ajabu kikija baada ya hapo, una haki zote
to deal with that spirit, physically or spiritually, because Jesus approved it.
kushughulika na hiyo roho, kimwili au kiroho, kwa sababu Yesu amehakikisha.
When you say in the name of Jesus, you are accompanying your prayers, backing up your prayers
Unaposema katika jina la Yesu, unaambatanisha maombi yako, ambapo unayapa nguvu maombi yako
that have to travel through dimensions in the spirit.
ambayo inabidi yatembee katika nyanja katika ulimwengu wa roho.
So when you say, I have prayed in the name of Jesus,
Kwa ukisema nimeomba katika jina la Yesu,
you are literally telling any angel around,
kimsingi unaambia malaika yeyote aliyeko mahali hapo, kama umesikia nilichokisema,
if you have heard what I have said, then there is this password that I've spoken.
sasa kuna hii neno siri ambalo nimelisema.
So the angel takes your prayers, knowing that they have to reach someone called Jesus.
Kwa malaika anachukua yale maombi akijua kwamba inabidi afike mahali kwa mtu anaitwa Yesu.
When somebody is sick and you speak healing to their body, receive healing in the name of Jesus, you are literally giving them the life that is in Christ Jesus.
Mtu anapokuwa anaumwa na ukatamka uponyaji kwenye mwili wake, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Unawapa uzima ulio katika Kristo.
Nani ananielewa ninachosema?
Who understands what I'm saying?
So the name of Jesus, it is a multitask or multi-talented name.
Kwa jina la Yesu ni jina ambalo lina uwezo wa kufanya vitu vingi.
It applies in all situations.
Linawezekana kufanya kazi katika hali zote.
When you are sick, it gives you healing.
Ukiwa unaumwa, inakupa uponyaji.
When you are under attack, it covers you.
Ukiwa na mashambulizi, linakufunika.
When you are under fights,
Ukiwa katika mapambano, linakupigania.
it fights for you. When you are going through frustrations, it comforts you.
Ukipitia ukiwa na stress na mahangaiko, linakufariji.
Turn to your neighbor, say, neighbor,
Geukia jirani yako, mwambie jirani,
what are you going through?
unapitia nini?
What is happening?
Nini kinatokea?
Chibi, chibi,
Chini.
what is wrong?
Shida nini?
It is because of this.
Ni kwa sababu ya hili.
People don't have a signature or a tattoo or a mark of Jesus in them.
Watu hawana sahihi ama alama ya Kristo ndani yao.
When you mention the name, the spirit looks at what is speaking.
Unapotaja hili jina, roho inaangalia kile kinachotamka.
The sickness looks at who is speaking.
Ugonjwa unaangalia ni nani anayetamka.
If it finds out it is this body that is speaking
Ikigundua kwamba ni huu mwili unaosema
and not the spirit that is inside of you,
na sio ile roho iliyoko ndani yako,
the demon will slap you right there
lile pepo litakuchapa kibao hapo hapo.
when you're praying.
Ukiwa unaomba.
You are mentioning a powerful name
Unataja jina lenye nguvu sana bila imani,
without faith, without fully believing
bila kuamini kikamilifu
that it can save your life.
kwamba inaweza kuokoa maisha yako.
You are playing gambling with the name of Jesus.
Unacheza kamari na jina la Yesu.
Maybe, maybe not.
Labda inawezekana au isiwezekane.
You are not sure. You're 50-50.
Wewe uko 50-50.
If it happens, then praise to God.
Ikitokea sifa kwa Bwana,
If it doesn't happen, I'll pray tomorrow.
isipotokea nitaomba kesho.
But people that use the name of Jesus
Lakini watu wanaotumia jina la Yesu
on a level of understanding that name.
katika kiwango cha uelewa na hilo jina, turn to your neighbor and tell him to listen to the prophet.
Ngeukie jirani yako mwambie, msikilize prophet. Kuna mchawi anataka kula nyama yako.
There is a witch that want to eat you.
Si, watu wameamka. Mchawi. Taki kuwa msukule. Ngeukie jirani yako mwambie ulivyokuwa mzuri hivyo. Uwe unakula pumba.
Oh, unakula pumba.
You are not serious, my friend. Me, even if I meet you in the spirit, I will slap your face. What is wrong with you?
Nikikutana na wewe katika roho na kuchapa kofi.
So shika hii ili fundisho leo.
So take this lesson today.
So what speaks?
Kwa kinachoongea sio huu mwili, ni roho ndani yako.
It is not the body. It is the spirit in you. So when you're mentioning Jesus, remember the name, it is a spiritual name.
Kwa ukiwa unamtaja jina Yesu, kumbuka hilo jina ni jina katika roho.
So it brings effect in the spirit.
Kwa linaleta matokeo katika roho.
So even the one that is mentioning that name,
Kwa hata huyo ambaye analitaja hilo jina
he has to speak it in the spirit.
lazima alitaje katika roho.
Before your mouth opens Jesus, your spirit must have already said Jesus.
Kama kinywa chako hakijatamka kusema Yesu, roho yako lazima iwe imesema Yesu.
I don't know kama nimeeleza hapo.
Sijui kama unanielewa.
Because it is dangerous
Ni hatari sana
to throw stones to an army of soldiers.
kutupa jiwe kwa jeshi la wanajeshi,
And then you are saying, I have the backup of my father.
Alafu useme kwamba nina mfuniko wa babangu.
When you look around, your father is nowhere to be seen.
Ukigeuka nyuma, babako haonekani popote.
Why?
Kwa nini?
Because the way you called your father
Kwa sababu vile ulivyomuita babako haikuwa katika namna nzuri,
was not in a good manner, not in the right proper way.
sio katika namna iliyo sahihi.
So your father never heard.
Kwa babako hajakusikia.
That is when you call the name of Jesus to demons,
Ndipo ambapo unaita jina la Yesu kwa mapepo, kwa wachawi.
to witches. You are throwing a stone to an army,
Unarusha jiwe kwenye jeshi ukiwa unadhani babako yuko nyuma yako.
thinking your father is behind you. When you turn around, he is nowhere to be seen.
Ukigeuka hayupo popote.
You will die before your time.
Utakufa kabla ya muda wako.
Mentioning Jesus, and you are dying.
Ukiwa unataja Yesu na unakufa,
Because it's not coming from the Spirit.
kwa sababu haitoki katika roho.
What makes me
Ni nini kinachonifanya mimi
a true symbol of Christ on earth?
alama ya kweli sahihi hapa duniani?
Mark 16:15.
Marko 16,
And we are finishing there.
na tunamaliza hapo.
You see, in normal circumstances, people will be talking about usiende kwenye mafuta, le, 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 you got to,
Unaona, katika hali ya kawaida watu watakuwa wanasema don't go to this anointing oil,
criticizing other churches.
wakiwa wana wadhihaki makanisa mengine,
When people want to teach about Jesus' name,
wakati watu wanataka kufundisha kuhusu jina la Yesu.
leave the ones who are using oil and water.
Achana na wao wanaotumia mafuta na maji.
That is their level of faith.
Hicho ni kiwango chao cha imani.
If you feel like you are beyond that, don't criticize them.
Kama unadhani uko zaidi ya hivyo, acha kuwasumbua, usiwaongelee.
Don't talk about them. You grow in the name of Jesus and go and demonstrate power.
Wewe kuwa katika jina la Yesu, alafu nenda kadhihirishe nguvu.
When they see power, they will run to this Jesus.
Wakiona nguvu watamkimbilia huyu Yesu.
But you talk too much.
Lakini wewe unaongea sana.
Wanatumia mafuta, vitambaa na maji.
They use oil.
When they come to you and say, save us, help us, there is a situation here, I need help.
Wakija kwako wakwambia tusaidie, kuna hali hapa nahitaji msaada, unakimbia.
You are running away from them. Are you helping or you're just, what are you doing?
Unasaidia au unafanya nini?
We have Christians that are talking bad about other churches, but they cannot offer help.
Tuna Wakristo wanaongelea vibaya makanisa mengine, lakini hawezi kutoa msaada.
You and that person, both of you are confused.
Wewe na huyo mtu wote wamechanganyikiwa.
But when you grow in the name of Jesus,
Lakini ukikua katika jina la Yesu, alafu ukutana na mtu,
and then you meet somebody, I always tell you it is not bad for someone to use water or oil
huwa ninawaambia sio mbaya mtu yote kutumia mafuta ama maji
if it has been prayed for in the name of the living God.
kama yameombewa kwa jina la Mungu anayeishi.
It is not bad.
Sio mbaya.
There is nowhere where I said it is bad in the Bible.
Hakuna mahali imeandikwa kwamba ni vibaya katika Biblia.
If me, I pray for my coach, and every time I sit on this coach, the anointing comes on me.
Nikaombea kochi langu
Is that bad?
kwamba nikikaa katika hili kochi mafuta yatamiminika juu yangu.
If I pray for my car, every time I'm driving this car, I'm in the Holy Spirit.
Nikiombea gari langu, kila nikiendesha hili gari niko katika roho, ni vibaya?
Is that bad? If I pray for my car every day, is that bad?
Nikiombea gari langu kila siku kuna ubaya?
It becomes bad when it is not Jesus involved.
Inakuwa mbaya kama Yesu hahusiki.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't talk bad.
Kwa usiongee vibaya.
And you just demonstrate the name.
Wewe dhihirisha jina.
You believe, wangapi wanaamini katika jina la Bwana?
Who believes in the name?
You are breaking their faith. You can't help them and you are telling them they are going to hell kwa sababu wanatumia mafuta.
Unavunja imani yao. Huwezi kuwasaidia na unawaambia wanaenda motoni because they use oil.
So where should they go?
So waende wapi?
Kwa Sheikh?
To the sheikhs.
Akamwambia unawasaidiaje?
How do you help them?
So after today, when you meet that friend of yours anayendaga huko na kunywa mafuta and all that stuff, mwambie come here, let me give you a mark
Kwa hiyo baada ya leo ukikutana na huyo rafiki yako who goes there and drink oil na vitu vyote hivyo, mwambie njoo, ngoja nikupe alama
of Jesus in your spirit,
ya Kristo katika roho yako,
an impartation of his name.
ambukizo ya jina lake.
When they see you, they see him.
Wakikuona wanamuona.
There you are helping someone.
Hapo unasaidia mtu.
Teach them how to pray.
Wafundishe jinsi ya kuomba,
Teach them how to stand alone, how to fast.
wafundishe jinsi ya kusimama peke yao, namna ya kufunga,
Teach them how to grow their faith
wafundishe jinsi ya kukuza imani yao
and see if they will not stop going there.
na kuona kama hawataacha kwenda huko.
Nimeanza mbali, nimesema don't talk about
I said usiongelee.
mtu yoyote. Nilianza hivyo ya?
That's how I started there.
If you want to be a full member, don't talk about church that and church that. Don't be.
Ukitaka kuwa mshirika kamili wa kanisa hili usiongelee makanisa mengine.
Listen to me.
Nisikilize.
David was being followed by Saul.
Daudi alikuwa anafuatwa na Sauli.
David had all the chances to criticize Saul,
Alikuwa na nafasi zote za kumsema vibaya Sauli, kumuua Sauli.
to kill Saul. But because there was oil poured on Saul,
Lakini kwa sababu kulikuwa kuna mafuta yamemiminwa juu ya Sauli,
even though God left Saul,
hata kama Mungu alimwacha Sauli,
the King Saul,
mfalme Sauli,
in your Bible, in the book of Psalms, I mean Samuel,
kwenye Biblia yako katika kitabu cha Samueli,
when David had the chance to criticize,
Daudi alipopata nafasi ya kumsema vibaya,
to talk about the weaknesses of Saul,
kuongelea kuhusu madhaifu ya Sauli, kumuua Sauli,
to kill Saul, to do anything he feels like to destroy Saul.
kufanya chochote ambacho angeweza kumharibu Sauli, Biblia inasema
The Bible says, when one of his soldiers arose and said, if you will not do it, allow me to do it.
alipoinuka mwanajeshi wake mmoja akasema, kama hutofanya acha mimi nifanye,
Allow me to kill this man.
niruhusu mimi nimuue huyu mtu, kwa sababu huyu jamaa anataka kichwa chako.
Because this man wants your head. And it was true, Saul wanted to kill David because he was taking his place.
Na ni kweli Sauli alitaka kumuua Daudi kwa sababu alikuwa anachukua nafasi yake,
But there is nowhere in the scripture where I saw David criticizing Saul.
lakini hakuna mahali popote katika Biblia ambapo niliona Daudi akimsema Sauli, hata kama Sauli alitaka kumuua,
Even though Saul wanted to kill him. But because there was oil upon his head
kwa sababu kulikuwa kuna mafuta juu yake
that was poured by the prophet Samuel,
ambayo yalimiminwa na nabii Samueli.
David said, hush,
Daudi alisema hapana,
do not do what you're about to do.
usifanye unachotaka kukifanya,
For this is an anointed man of God.
kwa sababu huyu ni mpakwa mafuta na masihi wa Mungu.
But the Bible says God left the man.
Lakini Biblia inasema Mungu alimwacha yule mtu.
Are you better than David?
Wewe uko vizuri kuliko Daudi?
Or are you talking about someone?
Kwa nini unamwongelea mtu?
With all the bad things that Saul did to David,
Na mambo yote mabaya ambayo Sauli amefanya kwa Daudi,
David never attacked Saul.
Daudi hakuwahi kumshambulia Sauli.
Those are characters of Jesus.
Hizo ni tabia za Yesu.
Turn to your neighbor, say, neighbor,
Geukia jirani yako, mwambie jirani,
don't be a funny Christian.
usiwe Mkristo wa ajabu ajabu.
Be a wise Christian.
Kuwa Mkristo mwenye hekima.
Let's finish up Mark 16:15. I'm teaching you something.
Oh yes, daddy.
You see me, I always talk simple, but I mean what I'm saying. The grace and the anointing of this place will never elevate anyone that has issues with people.
Neema na mafuta ya hapa hayatamuinua mtu yoyote ambaye ana mambo na watu.
You will not go anywhere.
Huendi popote.
Hii ni precaution.
Hii ni tahadhari.
So don't see, you can stay here with me for 50 years until you see me growing old
Unaweza kukaa na mimi hapa kwa miaka 50 mpaka ukaniona mimi nakuwa mzee na maisha yako yako hivi,
and your life is still like that. Then you wonder what is happening.
na unashangaa nini kinatokea.
Check your heart.
Angalia moyo wako.
Check your heart.
Angalia moyo wako.
If your spiritual father is not everywhere, why are you everywhere?
Kama babako wa kiroho hayuko kila mahali, kwa nini uko kila mahali?
Are you better than him?
Wewe uko vizuri kuliko yeye.
He's not with everyone. You are with everyone.
Hayuko na kila mtu, uko na kila mtu.
He does not know everything you know everything here.
Hajui kila kitu, wewe unajua kila kitu.
There is a demon
Kuna pepo
that is following your life.
ambayo linafuatilia maisha yako.
Be careful.
Kuwa mwangalifu.
It's called a monitoring spirit.
Inaitwa roho anayetafuta na kuangalia.
When it comes in you, you become the monitoring spirit.
Linapokuja ndani yako unakuwa monitoring spirit.
Read for me.
Isome.
Mark 16:15.
Marko 16:15.
Hey.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Jesus is sending people.
Oh yes. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
So those who believe,
Wale wanaoamini, wangapi wanaamini?
how many believe? Aya. How many believe? Mgeuke na kumwambia una.
Touch your neighbor, tell your neighbor, do you believe?
Mwambie unaamini. So ishara hizi zitaambatana na wanaoamini.
Na ishara hizi zitaambatana na hao wanaoamini.
Nipe ya kwanza. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina langu watatoa pepo,
In my name they shall cast out devils.
watasema kwa lugha mpya.
Lakini kwanza kodi ni kufanya nini? Kuamini. So the name is connected to belief.
Kwa jina limefungamanishwa na imani.
Faith. If you believe,
Kama ukiamini,
your faith will manifest that name.
imani yako wewe itadhihirisha hilo jina.
Cast out devils.
Utatoa mapepo kwa jina langu, watasema kwa lugha mpya,
In my name. Number two, praying in tongues. Libadabadabadaba. Number three,
watashika nyoka,
they shall hold snakes, serpents.
hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
When witchcraft, you see ile yale unavyolishwa usiku kwenye ndoto, when they wakakufungua mdomo wako usiku na kukulisha ule uchawi, anakwambia asubuhi unaenda tu toilet, tafikiri haijatokea kitu.
When they feed you at night, in the morning just go to the toilet like nothing happened.
You are not hearing me.
Haujanisikia.
There is a level that the Bible says you don't pray.
Kuna kiwango ambacho Biblia inasema huwezi utaomba.
When witchcraft imeingia mwilini mwako, you just go to the toilet.
Uchawi ukiingia mwilini mwako unaenda chooni.
It is there.
Iko
Wamesema mtasali, mtafunga.
no.
Wamesema mtakula
Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
hakitokudhuru. That means your life will go on. In the morning you'll wake up, you take a shower, life move.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Mchawi wako atakuwa yuko mbali anasubiria uanze kunyata kunyata na tumbo, you know?
Your witch will stay far and start looking there.
Shangaa unacheua cheua tu. Ah. Right. Mtashika nini umesema? Serpents.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Aha.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao,
Okay, there. So, you see, hizo ni ishara za mtu anayeamini katika jina. Hivyo vitu at least kila mmoja wetu awe anaweza akafanya hivi vyote, sio kimoja, vyote hivyo.
oh yes,
Iweke jirani yako.
talk to your neighbor.
Mwambie kati ya hivyo
Among these,
una uwezo nao vipi?
which one are you able to manifest?
Yaani uwezo wako uko wapi?
Where is your ability?
Maana package nzima ndio inakufanya uwe muamini.
Because the whole package makes you to be a believer.
Ila nikikuangaliaga wewe unanena kwa lugha sana
But when I look at you, you speak so much in tongues,
kuliko vitu vingine vyote.
more than any other thing.
Unanena kwa lugha lakini bado ukishika nyoka, exactly, ukishika nyoka anakung'ata. Yaani pepo anawasha wewe nena lugha, machine gun tongues. There are people that pray like that, you know that. In the name of Jesus. You wonder what is this? Is there a helicopter in this place?
Kuna helikopta mahali hapa.
Don't you know Theophilus Sunday? Na ukiwa unapiga hizo tongues, make sure nyoka akikung'ata huumii, hudhuli. Mapepo yakija, umaskini ukija, maroho machafu, magonjwa yakija, hayana nguvu pia. Kwa sababu utakuwa unapoteza muda. You're wasting time.
Tutakuwa tunapoteza muda.
So what are we going to do today?
Kwa nini tunaenda kufanya siku ya leo?
Number one, turn to your neighbor, say neighbor, ni marufuku kukosa ibada.
Jambo la kwanza, mgeukie jirani yako mwambie jirani, ni marufuku kukosa ibada.
Number one. Kabisa, number hii.
Namba moja,
Numero uno. Number one.
numero uno,
It is not allowed.
hairuhusiwi.
Jitahidi usiwe unakosa ibada.
Make sure you don't miss service, because
Kwa sababu kuna kitu kimoja kinaitwa hivi.
there is something that is called
Pale ambapo ulichota kikombe chako cha maji,
where you fetch your cup with water,
wakati umeshakinywa iko kikombe kimeisha,
when you already drunk and the cup is empty.
kumbuka kule kuna bwawa.
Remember, There is where there is a river.
Sasa usisubirie kikombe kikaisha.
Don't wait for the cup to finish.
Kabla kikombe hakijaisha, hakikisha unadumu umeliandaa.
Before the cup is finished, make sure that you have a big
The more unavyoingia nyumbani mwa Bwana,
So the more you get into the church,
ndo unavyochota na kukua zaidi.
that's how you fetch and grow more.
Ukajidanganya kama prophet kashanielekeza jina la Yesu,
If you lie yourself that the man of God has directed me how to name of Jesus, or this is how it is, I have received what I wanted, so I can stand on my own.
kwa ndo iko hivi, nimepata nilichokuwa nataka, sasa hivi naweza nikajisimamia mwenyewe. Atakuja Abaddon.
Abaddon is going to come.
Unamjua Abaddon?
Do you know Abaddon?
Ngekejera nakwambia unamjua Abaddon wewe.
Do you know Abaddon?
Mwambie atakuja Samiaza.
Samyaza will come.
Sasa wale wanakuambia sisi kabla ya nyie viumbe hamja wanasema creation kwa Kiswahili ni hamjaumbwa, sisi tulikuwa tupo mbinguni na huyo mnayemuita mwokozi wenu
Now those umba, before you were created, we were in heaven with that one you call your savior.
kabla ajaja duniani katika mwili.
Before he came on earth in his body.
Huyo kabla hajapewa hilo jina lake kubwa, sisi na yeye tulikuwa ni washikaji.
That one, before he was given that name, that big name, him and us, we knew each other, we are homies.
So wewe huwezi ukanifundisha mimi juu ya huyo kwa sababu mimi nimeishi naye
So you cannot teach me about that one because I have lived with him
miaka mamilioni ya miaka.
millions of years.
Ushamkuta Lucifer akiwa anaongea, anamuongelea Bwana Yesu. Kama wewe unaniambia nini wewe? Mimi namjua. Muulize kama anijui mimi.
Ask him if he doesn't know me.
There is a day nilikutana with a demon.
Kuna siku nilikutana na pepo mmoja,
Actually it's a fallen angel.
ni malaika aliyeasi.
Akaniambia, prophet, yani wewe nisikilize.
And he told me, Prophet, you just listen to me.
Yani wewe ni mtu wa pili duniani.
You are the second person on earth.
God is my witness. Wa pili duniani wa kunifanya mimi nitoke nilipokuwa nimetulia,
Na Mungu ni shahidi yangu, the second person to make me to come from where I was settled, to come on earth,
nije duniani nihangaike na mwanadamu.
start dealing with a human.
Akaniambia muulize Elia, ananijua vizuri.
Ask Elijah. He knows me well.
Ni yule tu ambaye alinisumbuaga.
It is only him that disturbed me.
Na ninapokuangalia usumbufu wako ni kama yule jamaa.
And when I look to you, at you, the way you disturb me is like him.
We kwa nini ukai nyumbani kwako?
Why are you not settling at your home?
Sasa ukakutana na huyo.
Now, when you meet that guy,
Anakuambia watu wawili tu ndio anayewajua.
only two people. He only knows two people.
Wewe utakuwa watatu.
You'll be the third.
So ukidhani kwamba aka jina la Yesu. Kuna spirits ambazo zinakuangalia nasema what huyu anaongea nini? What is this one saying?
Kuna roho zinakuangalia and they don't understand what
They don't respect that.
hawaheshimu hiyo.
Not because halina nguvu.
Sio kwa sababu it is not powerful.
These are spirits ambazo waliishi naye,
Hizi ni roho who lived with Jesus.
walikaa naye, walikula naye, waliitana kaka, brothers.
They stayed with him, they ate with him. They called each other brothers.
So you need extra authority.
Kwa unahitaji mamlaka ya ziada.
Sasa ukikosa ibada, ukakutana na hawa viumbe, usije ukasema prophet ulinidanganya.
Now when you miss one service and you meet these guys, don't tell me that prophet you lied to me.
Amen.
Amen.
Naomba tusimame.
Can we stand on our feet?